Leo kuweza leo, ndugu zangu Wanachunya, kwa kipekee nimefurahi sana jioni ya leo kuweza kuongea na nyinyi. Mapokezi mlionipatia, namna ambavyo tumekaa pamoja tukinyeshewa kwa mvua, namna ambavyo hamjaondoka na mvua ikinyesha, hili ni deni sana kwangu. Najiona nina deni kubwa kwenu. Najiona nisipowatumikia Mungu atanilaani. Mimi nawaahidi jambo moja, ni kwenda kuwatumikia kama mtumishi wenu, muweze kunituma niweze kufanya kazi masaa 24, niweze kulilipa hili deni kuona nyinyi mmenyeshewa na mvua. Hii ni imani kubwa sana kwangu, imani kubwa kwa Chama Cha Mapinduzi na sisi kwa pamoja, mimi pamoja na Mheshimiwa Komba pamoja na Dr. John Pombe Magufuli, kitu pekee cha kuwalipa ni kwenda kuwatumikia katika utumishi uliotukuka. Tunaomba mtutume tarehe 28, mtupe kura za ndio, mtupe kura za heshima kama heshima mlivyotuheshimisha leo pamoja na mvua, ili sisi twende tukawatumikie. Nakosa maneno mazuri ya kusema kwa namna ambavyo imeonyesha mapenzi ya dhati kwangu mimi. Nasema asanteni. Ndugu zangu, sisi Wanachunya, kwa sababu muda sio rafiki, ningependa ningezungumza na ya nyuma yaliyofanyika, lakini ningependa nini ambacho twende tukawafanyie ambapo mtatupa ridhaa tarehe 28. Chunya tuna shida ya maji, shida kubwa sana ya maji. Toka mimi niko mdogo nasoma Chunya Kati, tunabeba ndoo ya maji kichwani. Chanzo cha maji tulichokuwa nacho kile kile toka miaka ya 60 na 70 ndio tunacho mpaka leo. Sasa tunaenda kuandika historia mpya Chunya.